Imezuka mjini Kericho baada ya maafisa wa polisi kuwaondoa wafanyabiashara ambao walikuwa wanaendeleza shughuli za soko mjini Kericho. Masoko katika kaunti hiyo ya Kericho yalitangazwa kufungwa kutokana na makali ya virusi vya corona. Kumbuka awali tulizungumza na Martin Kosgei ikiwa hisia mseto kwa zinatolewa kati ya wale wafanyabiashara katika masoko na pia wanunuzi na wapita njia. Hivi sasa Martin Kosgei, tuambie utulivu umeweza kupatikana ama bado wafanyabiashara wanaona kama ambaye hawatendewi haki?
Tayari Rashid, sisi wenyewe tushakula zile vitoa machozi, hali si hali tena hapa katika soko la hapo mjini Kericho baada ya maafisa wa polisi kuingilia kati na kuweza kuwafurusha mamia ya wanabiashara ambao walikuwa wanaendeleza shughuli ya biashara katika soko hapa mjini Kericho. Hivyo basi ukitazama shughuli si kama hapo awali, tayari wale wanabiashara tayari wameshaondoka hapa mjini Kericho, na hivyo basi wamekuwa wakaambiwa kwamba waweze kutoka ili wasiendeleze biashara yao siku ya leo. Ukitazama pia katika upande ule mwingine ni kwamba wale wanabiashara ambao tayari walikuwa wamefunga biashara yao tayari wameambiwa waweze kuondoka, na hivyo ndio hali ilivyo. Na tayari maafisa wa polisi tayari washaondoka hapa, na hivyo basi kuna wale pia wanabiashara ambao tayari wamepata majeraha madogo kutokana na yale makali ya vitoa machozi ambayo iliweza kurushwa hapa la hapa. Kwa sasa huenda wengi wamepoteza zile vifaa zao ambao walikuwa wanaziuza katika sehemu tofauti tofauti hapa, na hivyo basi wengi hasa wamekosa kazi ya kufanya kwa sasa, wengi wakililia hasara kutokana na yale ambayo yaliweza kutendeka hapa. Hapa ni sehemu ambao hapo awali kulikuwa na wananchi ambao walikuwa wamejaa hapa, lakini kwa sasa hali imerejea na kukaa hali ilivyo, kwa vile tayari washafunga biashara zao zote. Labda ningependa kusikia maoni ya mmoja wao atuambie. Tayari tunaona jamaa ambaye anauza barakoa hapa. Tuambie kwa majina, unaitwa nani na nini ulikuwa wakati shughuli ya kufurusha watu ilikuwa inaendelea?
Nilikuwa bwana. Ongelesha patia huyo aongee.
Nilikuwa mashambulizi imekuwa makali sana, teargas imetupwa, tulikuwa nimetandika masiko yangu pale, lakini masikari wamekuja wametupa teargas kila mahali. Sasa tunashindwa, hatujaambiwa, ni ghafla tu walikuja ghafla wakarusha mateargas. Soko ya Kericho saa hii imeharibika hivyo. So sina hata kazi ya kufanya saa hii, sababu ya corona hii sasa ndio nimejiondoa tu niende nyumbani.
Tafadhali msifinyane hapo. Na Rashid, pia maafisa wa polisi wameapa kwamba kuanzia mwendo wa saa 1 watakuwa wanaendeleza operesheni ya kuendelea kuwafukuza wale watu ambao bado wanarandaranda hapa katika mji wa Kericho, na bado tutaendelea kukita kambi na kuweza kuwajuza ni yapi yanaendelea kujiri kutoka maeneo. Mimi namfahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.